Yes, karibu sana tuweze kuzungumza hapa ya kimichezo. Karibu sana mtazamaji wa BM36. Asante sana kwa ambao umesubscribe. Kama bado subscribe. Sasa tuzungumze ya kimichezo. Mimi naitwa Boniface Malendeja. Klabu ya Simba hii leo jioni imeweza kumtambulisha aliyekuwa beki wa timu ya Coastal Union LAMECK LAWI, ambaye taarifa ambazo zilizopo ni kwamba Simba wameweza kumnunua. Yaani wamekaa mezani wakazungumza na Coastal Union, hivyo Simba wakaweza kumnunua LAMECK LAWI ambaye ni moja kati ya mabeki ambao msimu uliopita wameweza kufanya kazi nzuri hasa katika safu ya ulinzi kwa ajili ya kuweza kuzuia mipira. Ukimtaja LAMECK LAWI huwezi kuacha kumtaja Matambi ambaye ni moja kati ya golikipa ambaye alikuwa na clean sheet msimu ambao umeisha. Sasa LAMECK LAWI, taarifa ambazo zipo ni kwamba amesajiliwa klabu ya Simba kwa dau la shilingi milioni 200 plus, na hizo ndo taarifa ambazo zipo. Je, Simba wameona nini kwa LAMECK LAWI? Hapa ndo pointi ambapo hipo. Simba wameona kipi kwa LAMECK LAWI? LAMECK LAWI ni moja kati ya beki mzuri sana ambao msimu ulioisha amefanya vizuri sana hasa katika safu ya ulinzi. Coastal Union ameweza kuisaidia mpaka kuweza kushika nafasi hiyo. Kwa hiyo kuna mipira mingi ambayo ilikuwa ikifika, lakini alikuwa anafanya kazi nzuri. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo, huwezi kuacha kumtaja Matambi ambaye pia naye alikuwa anahusika kwenye eneo la goalkeeping kwa ajili ya kuweza kuzuia hiyo mipira. LAMECK LAWI ana urefu wa futi 6 na atakuwa anasaidiana na Shemalon Fondo ambaye Shemalon Fondo yeye ana urefu wa futi 5. Na kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba Enoch Inonga Baka msimu ujao wanasimba watamkosa. Wanasimba watamkosa kwa sababu ataenda katika timu ya FAR Rabat ya nchini Morocco. Kwa hiyo msimu ujao ambao utafuata, LAMECK LAWI atachukua nafasi ya Enoch Inonga Baka. Je, Simba inaenda shirikisho? Je, Simba wataweza kumtumia LAMECK LAWI kama beki? Je, LAMECK LAWI ana experience na michuano ya shirikisho au klabu bingwa? Swali ndo liko hapo. Kwa hiyo Simba wameingia katika changamoto nzito kwa sababu ukiangalia LAMECK LAWI ana experience sana kwenye michuano ya shirikisho, ambapo Simba utakumbuka tu aliibukia katika nafasi ya 3. Kwa hiyo bado ana kazi ngumu sana ya kuweza kumtengeneza LAMECK LAWI japo amemnunua kwa dau hilo. Na tunakumbuka tu Coastal Union inatengeneza wachezaji kwa ajili ya kuuza. Sizungumzii sana kuuza, lakini kivipi? Kwa mfano Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa ni mmoja kati ya mabeki wazuri sana kipindi wako Coastal Union, na Yanga waliona hilo wakaamua kununua kwa dau la shilingi milioni 90. Kwa hivyo Bakari Nondo Mwamnyeto yeye alikwenda klabu ya Yanga kwa shilingi milioni 90. Hivyo hivyo Sop ambaye ni mchezaji wa Azam yeye alinunuliwa kwa shilingi milioni 200 kutoka Coastal Union kwenda Azam kwa dau la shilingi milioni 200. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo Coastal Union pia nao wanatengeneza pesa. Lakini shida inakuja hapa. Coastal Union pia nao wanakwenda shirikisho. Je, wana safu ya ulinzi nzuri, wana safu ya kiungo nzuri, wana safu ya ushambuliaji nzuri? Ndo shida hapo inakuanzia. Kwa sababu kwa taarifa ambazo zipo pia Matambi naye huenda akaondoka. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo wana changamoto kubwa. Haya, LAMECK LAWI huyo hapa amekuja klabu ya Simba. Safu ya ulinzi wanatakiwa wafikirie ni mtu gani ambao wanaweza kumweka pale ambao ataweza kuzuia kama alivyokuwa anazuia LAMECK LAWI. Kwa hiyo Coastal Union pia nao wana changamoto ambayo wameweza kuingia nayo. Kwa hiyo wakati wanauza pia wafikirie pengo la LAMECK LAWI atalizibaje. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo inakuwa hivyo. Kwa hiyo klabu ya Simba isitegemee sana kwamba LAMECK LAWI ataweza kuwasaidia katika michuano mikubwa hasa hii ya shirikisho ambapo Simba ameibukia Confederation Cup, michuano ya CAF. Kwa hiyo Simba bado wana kazi kubwa, wana kazi kubwa sana sana kwa ajili ya kuweza kufanya hiyo. Na kwa taarifa ambazo zipo, Moses Phiri Huenda akarejea katika klabu ya Simba ambapo kule Power Dynamos alikwenda kwa mkopo, hivyo mkopo wake umeshaisha. So klabu ya Simba imekaa ikafikiria ni mchezaji gani ambaye ataweza kuchukua katika safu ya ushambuliaji hasa namba 9. Ukiangalia Fred Kouablan bado lakini anapambana, lakini Simba wameona ni bora amrudishe Moses Phiri ambaye mkopo umeisha uko Power Dynamo. Lakini pia taarifa ambazo pia zipo, Babacar Sarr pia naye huenda akaondoka akaagwa hivi karibuni. Kwa hiyo bado Simba wanaendelea kutengeneza timu. Huo ulikuwa ni uchambuzi wa Simba leo hii kumsajili Lameck Lawi, moja kati ya mabeki wazuri kabisa. Asante sana na endelea kusubscribe channel yako ya BM36 Media. Asante sana na huwe na wakati mwema.